Naitwa Zainabu Sheria, natoka Wizara ya Kilimo, kitengo cha mazingira. Na tupo hapa kwenye maonyesho ya wiki ya mazingira duniani. Wiki ya mazingira duniani ni utaratibu wa nchi nzima, dunia nzima huwa tunaadhimisha wiki ya mazingira duniani, lakini kwa Tanzania pia huwa tunashiriki kwenye maadhimisho hayo. Na wiki ya mazingira duniani huwa inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais, kwa sababu ndo ofisi kuu kwa ngazi ya taifa ambayo inasimamia masuala ya mazingira. Lakini kama tunavyofahamu, sheria ya mazingira inazitaka sekta zote nchini kuwa na vitengo vya mazingira, kwa maana Environmental Management Unit. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ni moja ya wizara ambayo ina kitengo cha mazingira ambacho kinadili na masuala ambayo ni mtambuka kwenye wizara. Kwa hiyo tumepata fursa ya kushiriki kwenye wiki hii, na hapa mlipo ni kwenye banda la Wizara ya Kilimo ambalo wawakilishi kutoka kitengo cha mazingira wapo, lakini pia tumeshirikisha wadau ambao wako based in Dodoma, wao wanafanya shughuli zao Dodoma. Wadau wetu ni TARI, taasisi ya utafiti ya kilimo, lakini pia tunao the Young World Food ambao wako kwenye zone hii ya Dodoma, na pia tunao watu wa kutoka Diocese ya Central Tanganyika DCT ambao pia wamekuwa wakifanya shughuli hizi hizi za kilimo ambazo zinaendana na swala zima la kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi kama kitengo cha mazingira kwenye Wizara ya Kilimo, jukumu letu la kwanza kubwa ni kujenga uelewa kwa wananchi kuhusiana na namna ambavyo kilimo kinaweza kutekelezwa, lakini wakati kilimo kinatekelezwa tunatakiwa kuhakikisha masuala ya mazingira pia yanatiliwa mkazo. Na kwa maana hiyo ni kwamba sisi kama wizara tukaona hatuwezi kufanya hili jambo peke yetu, tuwashirikishe wadau ambao wamekuwa wakionyesha baadhi ya mbinu na teknolojia katika kanda yetu ya Dodoma, katika mkoa wa Dodoma. Na kwa maana hiyo tumeweza kushirikiana nao kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa, na tunashukuru kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wadau. Na kama mnavyoona kwenye banda tumekuwa na mbinu na teknolojia mbalimbali ambazo zinatekelezwa Dodoma. Kwa mtazamo wa watu wengi, Dodoma huwa inafahamika kama ni kanda kame, lakini kwa sisi watu wa mazingira tunasema tunaweza tukatumia mbinu na teknolojia mbalimbali za kilimo ukalima katika eneo dogo kwa kufuata kanuni bora, lakini pia ukaweza kuzalisha na kupata tija. Na kama mnavyoona wadau ambao tumewaalika, wengi wao wanafanya mbinu ambazo ni za kilimo himilivu, kwa sababu tunafahamu kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi, lakini mbinu ambazo ni rahisi ambazo zinaweza kuweza kutumika kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi zingine. Kwa kifupi ni hivyo.
Ni faida gani ambayo mnaipata kutokana na haya maonyesho ya wiki ya mazingira?
Faida kubwa tunayopata kwanza ni kutambulika, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawafahamu umuhimu wa hizi unit za mazingira katika kila sekta. Kwanza tunatambulika, lakini pili tunazungumzia kilimo kwa maana ya kilimo ambacho kiko sustainable. Ukizungumza kilimo endelevu, maana yake lazima uhakikishe unatunza mazingira. Sasa huu uelewa hauko kwa watu wengi. Tunatumia jukwaa hili kujenga uelewa kwa wadau wote ambao wanatutembelea na wanapata kujua umuhimu wa masuala ya mazingira katika sekta ya kilimo.
Ushauri wako sasa kwa jamii na watu mbalimbali?
Ushauri wangu mkubwa kwanza ni kufuata kauli za serikali. Serikali yenyewe inaonekana kwamba iko supportive sana kwenye masuala ya mazingira. Kama mnavyoona, ofisi ya makamu wa rais imeweza kukusanya wadau wengi. Kwa upande wa serikali hili swala ni swala ambalo linapewa kipaumbele. Sasa jukumu la sisi wananchi mmoja mmoja ni kuhakikisha tunatunza mazingira kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi zingine zote. Lakini pili, kitu kikubwa ambacho kinaweza kutusaidia kupiga hatua ni kuhakikisha tunalima, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo. Lakini tunalima kwa kutumia mbinu na teknolojia ambazo zinaweza kufanya kilimo chetu kisiharibu mazingira.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Ray Peter Mark, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la The Young World Feeders ambalo lipo hapa mkoani Dodoma. Shirika hili lenyewe linadili na swala zima la uzalishaji wa chakula, lakini malengo yake ni kuja kuwa moja kati ya mradi utakao kuja kuongoza Afrika ifikapo mwaka 2050 kwenye swala zima la uzalishaji wa chakula, uhifadhi, uuzaji, usambazaji na usafirishaji, lakini kwa kupitia mnyororo mzima wa thamani wa kilimo tuweze kutoa ajira kwa vijana wasomi na wale ambao sio wasomi. Sababu kubwa ya kuwepo kwenye maonyesho haya Ndani ya banda la Wizara ya Kilimo, ni namna gani Wizara ya Kilimo inavyoshirikiana na wadau wake katika sekta ya kilimo. Na kwa kuwa ni wiki ya maadhimisho ya siku ya mabadiliko ya mabadiliko ya tabia nchi, kikubwa tulichokuja kukifanya hapa ama kuja kukionyesha hapa ni namna tunavyoweza kushirikiana na Wizara ya Kilimo na namna gani kupitia mnyororo mzima wa thamani wa kilimo pamoja na ufugaji tunaweza kukabiliana na changamoto hii ya uharibifu wa mazingira ambayo ikiwa na kauli yake mbiu kabisa ya kuongoa ikolojia, kuongoa mfumo wa ikolojia. Na labda niweze kusema kwamba moja kati ya faida kubwa sana ambayo tunaipata hapa, mimi naweza nikasema sio peke yetu tunaipata, naweza nikasema na wale wote wanaohudhuria katika maonyesho haya, ni kwanza kuona namna gani tunavyoweza kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuweza kuonyesha hatua mbalimbali na stages za namna ya kuweza kulima kilimo cha kisasa ambacho kinaweza kukabiliana na uchafuzi wa mazingira ama uharibifu wa mazingira. Lakini moja kati ya faida nyingine kubwa sana ambayo sisi tumeipata hapa kwenye maonyesho haya kupitia Wizara ya Kilimo ni kuweza kukutana na wadau mbalimbali ambao wanavutiwa sana na hiki tunachokifanya, na wengi wao wameahidi kuweza kuonyesha ushirikiano kati yetu sisi na wao kwenye swala zima la kuhakikisha elimu hii ya kilimo bora ama kilimo hai kinaweza kuwafikia watu wengi sana na kuweza kuleta matokeo makubwa sana kama tulivyoweza kuelezea hapo mwanzoni kwamba The Young World Feeders lengo lake ni kufanya uzalishaji mkubwa sana wenye tija na manufaa kwenye swala zima la uchumi wa taifa.
Jina naitwa Lawrence Lwanji, ni meneja tathmini na ufuatiliaji kutoka Diocese ya Central Tanganyika, Kanisa la Anglikani Dodoma, Tanzania. Tuko hapa kushiriki hili wiki la mazingira duniani kwa ajili ya kuhamasisha teknolojia ya kilimo hifadhi. Teknolojia ya kilimo hifadhi ambayo imethibitisha uhimilivu mkubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima wetu kwa kutumia mazao makuu kwa mkoa wa Dodoma ambayo ni uwele na mtama pamoja na mazao funika jamii ya mikundekunde imesaidia sana kuongeza uzalishaji. Lakini pia wakulima wamekuwa na uhakika wa chakula. Lakini pia wakulima wamekuwa wakizalisha ziada kwa ajili ya kuuza na kupata mahitaji. Kwa hiyo tunawaunganisha wakulima pia na masoko ili ziada inayopatikana waweze kuuza, waweze kukidhi mahitaji yao, kusomesha watoto, kupata bima za afya, ujenzi wa nyumba bora, pamoja na miradi mingine na biashara kwa ajili ya kukidhi maisha yao. Kwa hiyo teknolojia hii ya kilimo hifadhi kama nilivyosema inavuna maji na kutunza unyevunyevu. Lakini pia tunatumia teknolojia ya zana za kilimo hifadhi kama magoyeripa pamoja na ripa ambayo inatumika na mifugo, wanyamakazi. Na hivyo wakulima kutokana na manufaa ambayo nimeshayataja, basi wakulima wana uwezo sasa hivi wa kuongeza maeneo ya uzalishaji. Maeneo ya mashamba ya kilimo hifadhi yameongezeka na wakulima wanaendelea kupata manufaa makubwa. Na kwa hivi taifa limeendelea pia kuneemeka kwa sababu kutokana na uzalishaji wa kuongezeka linachangia katika pato la taifa. Wanapouza na kupata huduma mbalimbali, basi naye serikali inakusanya kodi kutokana na huduma na pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo wakulima wananunua kwa fedha ambazo zimepatikana kutokana na kilimo hifadhi. Kwa hiyo tunashukuru sana.